I am the Lord that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and heal your disease. I am the Lord, your healer. I am the Lord. Jesus. Jina la Yesu lina nguvu, lina uwezo wa kukuponya. Jina la Yesu ni zaidi ya majina yote. Kila tatizo lina jina, lakini jina la Yesu ni zaidi ya majina yote. Oh, hallelujah. Yes. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi mengi zaidi. Haya, naomba upate nafasi ukae. Naomba upate nafasi ukae. Mungu ananibariki mimi wapendwa.
Mungu ananibariki.
Mungu amenibariki mimi wapendwa.
Mungu amenibariki.
Oh, Mungu amenibariki mimi wapendwa.
Mungu amenibariki.
Niwe nawe kuna
Mungu amenibariki.
wapendwa.
Mungu amenibariki.
Niwe na chuki na
Mungu amenibariki. Mungu amenibariki.
niwe na
Mungu amenibariki.
Ameniponya. Mungu ameniponya. Mungu ameniponya. Mungu ameniponya. Mungu ameniponya. Mungu ameniponya.
Huyu ni nani yako? Oh. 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 Uliwahi kuishi na huyu pamoja kwa muda mrefu?
Barikiwe sana. Mengine ya sirini hayo siwezi kuyasema. Sawa. Sasa mshikane mikono. Mtumishi, hebu wazumbukeni hao watu. Ewe Mungu wa miujiza na ishara, wafungue watu wako hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia nguvu yako kati yao, vifungo vyote na minyororo yote vikakatike na kuanguka kama walivyotamka na kutabiri juu yao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Yes, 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 kwa Yesu Kristo Bwana wetu, kwa Yesu Kristo aishiye milele. Ndiyo, nguvu ya Bwana ishuke juu yenu na kuwaweka huru kwa Yesu Kristo aliye hai.
Tena toka. Tena anasema toka kwa jina la Yesu.
Hutakuwa mkimbizi tena kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana Mungu awabariki. Hutakuwa mkimbizi tena. Amani ya Bwana iwe juu yako.
Makofi mengi kwa Yesu.
Wewe mama, unaangalia mwingine nyuma yako, umevaa blouse nyeupe na kikoi chekundu. Simama juu. Simama hapo hapo. Tumishi mumuwayo huyo.
Bwana Yesu, mfungue mtumishi wako. Inua mikono yako kwenye kichwa. Inua mikono yako.
Inua juu. Simama juu. Wewe. Ulifanya hivi.
Fungue mikono yako kike huyu mama kwa jina la Yesu. Pepo hili asiondoke nalo humu kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe pepo uliyemfunga mama wa mikono yake, ukafunga maendeleo yake, ukafunga uchumi wake, katika jina la Yesu Kristo.
Unatakiwa uokoke. Sawa? Uokoke 100%. Haya, unatakiwa ufunguliwe sasa. Funika macho yako.
Baba, katika jina la Yesu, fungue kijana wako huyu. Akishawekwa uhuru atakuwa chombo kizuri katika kanisa lako. Na kuomba mfalme mwaminifu, achilia nguvu yako juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto wa Bwana ushuke juu yako. Roho ya hasara iondoke kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo, ninakuamuru ondoka katika mikono hiyo. Ninakuamuru ondoka katika mikono hiyo. Mwinjilisti, gusa mikono yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Funguka. Malaika wa Bwana waguse mikono hiyo aliyoigusa mwinjilisti na kukata mapingu yote na minyororo yote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Funguka.
Wewe unaniangalia mlangoni. Wewe.
Shida yako ni kwamba nikikutaja wewe unaangalia wengine, ni wewe nasema na wewe.
Wewe njoo hapa. Njoo huku mbele.
Jana una maisha marefu sana ya kuishi. Sasa sio unavaa kizee kizee, unavaa kijana. Jumapili ukija hapa, Jumapili nitakuwa Soma.
Wewe ninakupa kazi kuanzia leo. Nyumba ya mchungaji wako isikose chakula. Umeelewa? Yaani hakikisha nyumba ya mchungaji wako una chai, una chakula mchana, una chakula jioni. Ukifanya hivyo nitakimbia pesa nyumbani mwako. Yaani umeweka ukuta hivi, mume wako aliko kuna giza, wewe uliko bado kuna giza. Rudi nyumbani mwa mtumishi wa Mungu. Sawa? Yaani chai sio mpaka ubebe madramu na ya chai. Wewe unaweza kwenda kujitwisha madramu ya chai. Wamesema leo sasa mtumishi mwenyewe angalia kitambi kenye haraka. Ukipeleka dramu ya chai hapo hamna kitu. Kwa chai, hakikisha chai ipo, chakula kipo mchana, chakula kipo jioni. Huu mwezi wa ngapi? Wa 10. Wa 11 mume wako atakupigia simu atakwambia, mnapokuja hapa Christmas mtakuja mmepiga kishoka hivi mnakuja kanisani. Sawa. Wewe unaenda kusimama hapo. Anayempigia Yesu simu nani? Nyumba ya mwanao ikabarikiwe. Bariki mikono ya mume wake, wasitafute bure, wakatafute na kupata. Kwa jina la Yesu. Haya, barikiwe. Sasa sikiliza, Mungu akikubariki usiinue tabia zako. Elewa. Utakuwa kamwili kadogo, unakuwa mnene.
Usiseme usinenepe mwili. Sawa? Mwili wa kula kama unakuja tu ni baraka kwako. Ila jioni muombe mume wako. Unampenda? Na ulizo unampenda. Tuwe tunasema ukweli. Unaweza kushangaa baba anasema hatumpendi. Wewe unamwombea unasema Mungu mwangalie mainyavu wangu mwili. Leo tuna ibada moja, usiseme toka ameanza. Mimi nafanya kazi niliyoitiwa.
Amina.
Na ukisema toka ameanza una pepo. Nani amesema toka nimeanza?